Penda mapadri, sasa niwaombe tuwe jirani hapa, tuzunguke. Tushuke chini kidogo, kanisa iko chini.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni, wastahili kupata wokovu wa milele. Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Tangu mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda, miongoni mwa miti hiyo izaliwe mizeituni yenye ukungu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kutengeneza Krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako. Akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mzeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunaona yale matokeo yake. Wakati dhambi za watu zinapooshwa na maji ya ubatizo, mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia watumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi, baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohane ambatize na maji ya Yordani. Alimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa, na hapo kwa
Wapendwa,